Kufuatia mafuriko ya maji, matope pamoja na magogo yaliyotokea Katesh na kusababisha vifo vya watu 89 na kujeruhi wengine, serikali imeanza kurejesha na kuimarisha miundombinu ya barabara, huku misaada mbalimbali ya kibinadamu ikiendelea kutolewa.
Ameamua kwa dhati kabisa kurudisha hali ya mji huu wa Katesh hapa Hanang' katika hali yake ya awali, kwa sababu ikumbukwe siku chache zilizopita tulishuhudia magogo, mawe, matope na kila aina ya takataka namna ilivyokuwa imefunga barabara.
Wakiwasilisha misaada hiyo kwa waathirika hao, baadhi ya wadau hao hapa wanasema.
Na sisi tukasema kwamba lazima tuje hapa tukabidhi japo vifaa vya ujenzi, kwa maana ya mabati haya unayoyaona hapa, yapo jumla mabati 600.
Mimi kama mzaliwa wa eneo hili, kwa kweli ninakushukuru sana, ninakupongeza sana na nitaendelea kuwa nyuma yako kuhakikisha kwamba, na niendelee kuhamasisha wana Hanang' wenzangu kwamba pamoja na misaada mingine inayokuja nje, basi na sisi wana Hanang' tusichoke, tuendelee kutoa hata kama tumeshatoa mwanzo. Unapopata tena kitu kingine, basi tuwe na msukumo wa kuendelea kuhakikisha kwamba tunapambana na jambo hili mpaka tunapofika mwisho, na linaweza kuwa sawa na wananchi wetu wanarudi katika mazingira ambayo kwa kweli walikuwa wanaishi mwanzo.
Hakuna malalamiko yoyote. Kwa hiyo kwa hili naomba nimpongeze sana mkuu wa wilaya na timu yake ya ulinzi na usalama na wote waliohusika katika kuwagawia, kuwapa wahanga misaada ambayo wananchi na serikali na NGO zingine zimekusudia ziwafikie.
Akishukuru wadau wa maendeleo waliofika kutoa misaada hiyo, mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja anasema.
Nawahakikishia kwamba bati hizi zinaenda kutumika kama zilivyokuwa zimekusudiwa, lakini pekee nawashukuru pia kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Maana yake toka janga hili limetokea, toka mwanzo yeye amebeba kila kitu.
Nao baadhi ya waathirika wa mafuriko haya Hanang' wanashukuru serikali na wadau wengine wa maendeleo.
Mahindi gunia 5 ndo iliyoweza kupelekwa na mafuriko, na sehemu ya nyumba kama vyumba viwili ikabomolewa na mafuriko.
Tunaletewa simenti, mabati na kuja labda kusaidia kutujengea manyumba. Asanteni.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.